Unyunyiziaji maji kaunti ya Busia na Siaya unatarajiwa kukamilika mwezi wa Septemba baada ya Benki ya Dunia kuongeza ufadhili wake hadi mwisho wa Septemba. Mradi huo umechelewa kutokana na kesi za fidia ya ardhi ambazo kwa sasa zimekamilishwa. Mradi huu umewekwa si tu kushughulikia masuala ya ukosefu wa chakula bali pia kudhibiti mafuriko eneo la Bunyala.
Ukosefu wa chakula ni jambo la kutatanisha kufuatia misimu nne ya kupokea mvua iliyofeli mwaka jana. Hali hiyo imezidi kudorora kutokana na ukame unaoendelea katika kaunti 24 humo nchini. Mradi wa unyunyuzaji wa maji kaunti za Busia na Siaya unatarajiwa kukamilika mwezi wa Septemba baada ya Benki Kuu ya Dunia kuongeza ufadhili wake hadi mwisho wa mwezi huo. Hii inatarajiwa kufadhili wakulima zaidi ya 10,000 katika kaunti hizo za Busia na Siaya.
The project, Lower Nzoia Irrigation Scheme project, is to address the issue of Bunyala irrigation farmers and also Siaya farmers to be brought into irrigation picture.
Akizungumza na wanahabari eneo la ulaji wa maji la Rwambwa, mwenyekiti mamlaka taifa ya unyunyuzaji maji ya NIA Joshua Toro alibainisha kuwa mradi huo umechelewa kutokana na kesi chache za fidia ya ardhi ambazo zimeshughulikiwa.
We have problems with land compensation because every farmer wants to get the money before the farmer he moves out or she moves out. Sometimes you can even compensate 100 people and 10 people who are left cannot allow you to proceed. The contractor cannot be allowed to proceed the works. The National Land Commission, they have issues also with the areas of title deeds. Green cards are not available. So some areas they have not been able to compensate.
Toro ameeleza kuwa mradi huo hautashughulikia tu masuala ya usalama wa chakula miongoni mwa wakulima 12,600 katika kaunti za Busia na Siaya, bali pia kudhibiti mafuriko eneo la Bunyala.
About 90% of the canal is already done, which means that the section that is remaining, the 10% to connect the canal to this, the canal that goes to Bunyala, is going to take a few months.
Mradi huo unaogharamika kwa shilingi bilioni 3.8 na kufadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia ulianzishwa mwaka 2017. Mradi huo ulikoma wakati mkandarasi alipata ugumu wa kupata kipande cha ardhi. Kuanzia wiki ijayo, mfereji unaopitia maeneo ya Uranga, Umiru na sehemu za Ugenya utapata maji yatakayonyunyuzia ekari 5,000 na kusaidia uzalishaji wa mazao katika kaunti ya Siaya na baadaye kupelekewa hadi Bunyala. Wakulima watakaonufaika na mpango huo wanatarajiwa kufika 10,000 kutoka kwa wakulima 6,960 wanaonufaika sasa. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.